Habari wapenzi, karibuni sana katika darasa la leo. Leo nimewaandalia darasa zuri. Hakikisha tu utakapofika mwisho wa hili darasa, kama utakuwa umependa ama umevutiwa na hili darasa, usiache kuweka like. Lakini pia kama ndio mgeni unaanza kututembelea hapa, hakikisha unabonyeza maneno mekundu haya yaliandikwa subscribe. Karibu sana, na pia huhisi kwamba uko sehemu ambayo ni salama, utapata kujifunza vitu vingi, utapata kujifunza vitu mbalimbali. Kitu cha msingi ni imani. Tafadhali kama uamini, vuka na utazame video zingine, kwa sababu haitokufaa kwa yule mtu ambaye atakosa imani, na hii itakuwa kwa wanaume na wanawake pia. Kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanamke na upo katika mahusiano ya watu wengi, yani uko katika changamoto ya kutafuta ni nani sahihi. Hii huwa inawakuta watu wengi ambao wanaelekea kwenye ndoa, yani wanatamani kuwa na ndoa, aidha kuolewa ama kuoa. Sasa huwa wanapata changamoto, unakuta yuko katika urafiki ama uchumba, anakuwa anajiuliza aelekee wapi. Kila mmoja anakuwa anamuona ni sahihi. Kuna namna nyingi za kufanya. Wapo wale ambao wanaamua kuangalia yani upande wa nyota kwamba ya kwake na yule mtu kama kuna namna fulani wanaweza kuendana. Wapo wale ambao wanatumia njia zingine, ndo kama hivi sasa. Leo nafundisha hii, lakini wakati mwingine nitakuja kufundisha njia ya nyota. Ama kama utakuwa umesikia hii habari hutaki kutumia, unatamani njia ya nyota, unaweza kaenda sehemu yoyote ile kwa mnajimu yote yule, ukimpata utakwenda kupeleka taarifa zako na za huyo mtu wako, yani mwanaume wako ama huyo mwanamke, inategemeana ni nani unayenisikiliza hii video na ni nani ambaye anakuwa na changamoto hiyo. Kwa hiyo utaenda pale utapewa ushauri kulingana na wale watu ambao umewapeleka, yani zile detail ulizopeleka kati ya huyo mtu ama watu, au kama ni unao wawili watatu unakuwa na utata kwamba uegemee wapi, unaweza ukaenda ukashauriwa kulingana na nyota zenu. Narudia tena, hivi vitu ni imani kubwa. Basi tutaanza moja kwa moja kwa mtu ambaye ataamini hiki kitu ambacho nakwenda kukaelekeza hapa. Itatakiwa uwe na viatu vyako ambavyo unapenda kuvivaa, lakini itatakiwa uwe na kitunguu swaumu, na kitunguu swaumu chetu ni hiki. Ni vitu rahisi sana, na hili zoezi tutalifanya kipindi ambacho tunakwenda kulala. Utachukua kitunguu kizima kama hiki na utamenya kama hivi, lakini kila sehemu itakaa katika punje tatu, yaani utaweka punje tatu na huku utaweka punje tatu, na hizi punje utaziweka ndani ya viatu vyako. Lakini kabla hujaweka, hakikisha unanuia. Narudia tena, hakikisha unanuia vile ambavyo wewe unataka, unachotaka kuona. Ni yupi sahihi kwako? Ni mtu gani ambaye ni wa kweli kwako? Omba ulimwengu ukuonyeshe ni nani sahihi kwako kupitia nguvu ambazo zinapatikana katika vitunguu. Kumbuka ni imani. Narudia tena, ukiomba kwa imani basi utaweza kupata kile ambacho unataka na utaweza kumuona ambaye unataka, na unaweza ukamuona, usitoe, unaweza ukaweka ili uone anayejirudia mara kwa mara. Kwa hiyo jitahidi kunuia kwa utulivu kabisa kwamba anahitaji kujua kati ya fulani na fulani hivi na hivi, wataje majina, ni nani ambaye ni sahihi kwangu, ni nani ambaye nimchague, ni sahihi kwangu, ni mkweli kwangu, ni mtu ambaye tunaweza kudumu naye na nini. Ongea vile ambavyo wewe unataka, utapewa. Lakini pia usije ukashangaa katika kwamba pia usione kabisa katika wote. Kwa hiyo jua bado uko katika safari, na wakati mwingine ukiwa na imani sana ukilazimisha, ni kweli utakuja kuona okay, kumbe kile kitu nilichokifanya kwamba ni sawa. Kwa hiyo utachukua hizi punje, ukishamaliza kunuia vile unavyotaka, utakwenda kuweka katika hivi viatu. Utaweka hizi punje kama hivi, hakikisha umeweka kama hivi, na baada ya hapo utaweka upande ambako unalala, utaweka upande ambako una. Kwa hiyo baada ya hapo utakwenda kuweka upande ambao unalala chini ya kitanda, upande ambako unalala.
Utavidumbukiza kabisa ndani, ule upande ambao unalala ndio ambao utatumia kuweka hivi viatu vyako, na utaviacha huko kwa muda wa siku 7 kwa na imani, na usubirie majibu yako ambayo unahitaji. Kwa hiyo yule utakayemwona anajirudia mara kwa mara ndiye huyo. Kwa hiyo mchague kwa kupitia imani, basi jibu lako utakuwa umepata. Ukishindwa basi tumia ile ambayo nimekuelekeza kupitia nyota, na nimesema nitakuja kufundisha wakati mwingine. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunafanya kwa kutumia swaumu.